Haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiye uliyenituma. Nafanya haya ili watu waamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu. Yesu akalia kwa sauti kuu, machozi yanamtoka, anaita Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa. Pale pale yule aliyekufa akatoka nje, amefungwa sanda, sio suti, sanda. Tunawauliza, kuzikana kwa suti mmepata wapi? Biblia inasema aliyekufa kafungwa sanda. Nyinyi mnazikana na suti, kwani mnakwenda kugombea ubunge? Mmepata wapi kuzikana na suti kwenye Biblia? Ukitoa aya kwenye Biblia inaruhusu kuzikana na suti, mimi naachana na Uislamu. Hakuna suti katika Biblia. Biblia inasema sanda wala sio suti. Nyinyi nani kakwambieni mzikane na suti? Miguuni na mikononi na uso wake umefungwa leso. Yesu akamwambia mfungueni, muache aende zake. Pale pale Yesu akawa amefufua aliyekufa, lakini wakati huo anafufua, ananyanyua mikono kumwambia Mungu, anamwambia Mungu, nashukuru siku zote unanisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu na alisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa hiyo tunarudi pale pale, tunarudi pale pale kwamba Yesu alifufua aliyekufa, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio Yesu tu. Ukisoma Wafalme wa Pili 13:21, ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Kuna mtu anaitwa Elisha. Elisha naye alifanikiwa kumfufua mtu, tena yule mtu aligusa tu ile mifupa ya Elisha akafufuka. Lakini achana na hilo, twende tena katika Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza, tuonyeshe ni kwamba Yesu peke yake ndio aliyefufua au kuna watu wengine waliyefufua. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini ya katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha kaburi karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, wewe Bwana Mungu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aliiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi najua mtaishi, kwa kuwa mimi ni ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamrishwa na Mungu. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote nne, e punzi, ukawapunzia hao waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoiamuru, punzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Tazama, Ezekieli anafufua jeshi kubwa mno. Nini Yesu kafufua mtu aliyekaa siku 3 kaburini, tena mtu mmoja? Ezekieli kafufua jeshi kubwa mno kwa mujibu wa Biblia. Tukae chini tusome Biblia, tukae chini tusome maandiko, sio tunakurupuka kwa hoja ambazo hazina maana, tunakurupuka kwa vitu ambavyo hatujavisoma. Yesu kafufua mtu mmoja, Elisha kafufua, Ezekieli kafufua jeshi zima, tena lilikuwa mifupa mitupu. Kwa hiyo kusema kwamba kufufua waliokufa ndiyo Mungu haiwezekani, kwa sababu hawa wote walifufua kwa uwezo wa Mungu. Ukisoma Matendo 2:22, Mungu anasema Yesu alidhihirishwa kwenu na miujiza na maajabu ambayo Mungu aliifanya kwake kupitia kwa mkono wa Yesu. Kwa hiyo miujiza aliyoifanya Yesu aliifanya Mungu kupitia kwa mkono wa Yesu, wala hakufanya Yesu. Wapenzi ndugu zangu, napenda kuwaambia tujifunzeni maandiko na tuyajue. Sisi tuko tayari kuwafundisha. Leteni hoja yoyote mnayoiona ina maana, Nasi tutawafundisha. Juzi nilikuwa namwangalia mtu mmoja katika klipu moja ambayo anaitwa Bwana Ndacha, yeye mtu wa kwanza duniani kukataa, anataka andiko Yesu anamuita Mariamu mama yangu. Sasa hii ni hoja ya kitoto isiyokuwa na faida ya mtu asiyejua anasema nini. Duniani kote nani asiyejua kwamba Mariamu ndiyo mama yake Yesu? Nani asiyejua? Ndacha anasema eti hataki Mariam sio mama yake Yesu. Ili awe mama yake Yesu, wapi Yesu anamuita Mariamu mamangu? Hii akili matope. Luka 1:26 Mariamu anamzaa Yesu. Mathayo 1:18 Mariamu anamzaa Yesu. Ndio maana anasema sometime mijadala tunatakiwa tunatutambue tunajadiliana na nani na elimu yake iko vipi. Unaposema eti Yesu lazima aseme Mariamu mama yangu ndo tujue mama, lakini maandiko yote yanakubali Yesu mama yake ni Mariamu. Yesu ni mama yake Mariamu. Sasa hizi ni za akili ndogo ambazo zinatakiwa kuzifanyia kazi kwa ajili ya kuziongoza. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, nimalizie kwa kusema leteni hoja yoyote inayopingana, mnaiona hoja hii katika Uislamu ngumu, leteni, tutawapa majawabu. Uislamu umekamilika, hauna shida, hauna bughudha, hakuna hoja ambayo utakayoshinda, kila kitu kimekaa sawa. Dini imekamilika na ndio maana tunatamba nayo. Dini iko sawa na ndio maana tunatamba nayo. Dini haina mushkeli, dini ina utaratibu, kila kitu kinajulikana, tofauti na nyinyi kwamba dini yenu haina utaratibu. Mroma aswali kwa Msabato, Msabato aswali kwa Mwangalikana, Mwangalikana aswali wapi? Lakini sisi Waislamu watu wote tunaswali pamoja, utaratibu wa ibada yetu unajulikana. Tunawakaribisha katika Uislamu. Usiache kusubscribe hapo juu ili kuendelea kupata vitu vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.